Kwa majina naitwa Bisheko Clovis, niko mkimbizi mukambi ya Kinama Gasorwe. Minjo mwanzilishi wa hii shirika wala Association Fidelite, tukajiunga Bakongomani na Barundi, na kwa sasa tuko Bakongomani 16, Barundi 18, yaani sote tuko 34. Tunafuga samaki kama kisi mliona, tunafuga na kuku. Shirika Rete ambayo ilikuwa tumika autonomisation pamoja na Haser, sawa, walikuja wakaanza kuandika mashirika ziko mkambi, tukafika na sisi tukajiandikisha kama tunafaa vitu ya pisciculture wala ufugaji wa samaki. Wakavutiwa na ile projet yetu, tukafika pamoja kuangalia vitu tunafanyaka, wakapendezwa. Ile kisima ya kwanza tulichimbaga na nguvu zetu, wakatusaidia wakatuletea mbegu ya samaki zitoka Kitega, wakatuletea na chakula, pesa kuna zetu natiaka michango, lakini tena tuko na wafadhili wetu tulikuwa nao, ilikuwa Rete, malheureusement walishaenda hivi, walituachia World Vision ndio inatumika autonomisation mukambi. Ndio tukafikiria kama tukizifuga kwanza, sie sa vile wanamemba tutapata pesa juu tutauzisha, zinatusaidia kipesa, kama kisi wako natuhimiza kila wakati kama tujitegemee, tujitegemee. Sisi sa vile wamambre tutapata pesa. Apare ile pesa tukivuna tutakula samaki, na samaki inasaidia sana kwa watoto, inasaidia kupiganisha malnutrition. Ile population ya Barundi na Bakongomani tutawafikishia samaki kirahisi na wataipata kubei chini. Donc saa yote watakuwa na besoin ya samaki wataipata na wataipata kubei rahisi. Unasikia kama tukivuna mavuno ikikuwa mengi tutakulisha kambi zote tano za Wakongomani, tunakulisha zile province zote zenye zikwamo zile kambi za Wakongomani. Wakati tulianza kumwanzo hawakuwa wanaelewa tuko tunafanya nini, lakini saa hii ukiangalia kisima watu wengi wanaanza pita hapa, ishakuwa fasi ya kuja kuzuba tuseme. Mtu akipita kama iko na mastress anakumbuka kama piko samaki, anakuja anaangalia, anafurahi. Bashaanza ona kama ufugaji wa samaki ni wa mzuri, kwa sababu wako wanaona matunda ambayo tunaenda tunatoa kila siku kila siku. Na hivi tuko tunaanza kama kisi mliona, tulishaanza chimba, tutachimba vingine visima vinne hapa. Visima vinne, kila kisima itakuwa na 20 metres sur 30. Donc tutachimba vingine visima vinne na tunapanga kutiamo samaki 30,000 poissons za espèce tatu. Patakuwa tilapia, patakuwa clarias, patakuwa carpe. Vision yetu tunataka hii fasi tuigeuze kwe parc piscicole. Kwanza kwa wakaaji kama vile Wakongomani, ningeomba tujiunge mashirika, twende mu association juu mkono mmoja ase kidole kimoja kivunji chao. Kwa ndugu zetu Warundi, ningewaomba wakati tunawasogelea kama gisi walitupokea na tunaishi vizuri, wakati mkongomani anakusogelea mkaribie juu sie Wakongomani hatuna materia, hatuna nafasi ya kutumika. Hata kama ndaweza kuwa niko na wazo, itabidi ndugu yangu Murundi atafute fasi na mimi nilete wazo wala uwezo, tunasaidiana, tunatumika kwa pamoja. Kwa wafadhili tungeomba waendelee kutunga mkono. Mnaona matunda hapa, si peke yetu labda hatungiweza, tulikuwa na uwezo kidogo, tungeishia kwa vile vidogo tulikuwa tunaweza kufanya, lakini kupitia Rete mprojet yao ya autonomisation yenye wanasaidiwa na ASER, walitusaidia, walituinua. Sasa tuko na visima mbili na hivi tuko tunaona vingine visima vinne vyenye tulisaidiwa na hii projet ya Banque Mondiale. Tatizo la kwanza tuko nalo ni makaratasi, madokuma. Tatizo ya pili, si sasa vile wakimbizi hatuna, kama si nilisema, hatuna materin, hatuna fasi ya kutumikia. Hatuna fasi ya kutumikia, unakuta tuko na malimite.
Amazina yanje nitwa Nkurikiye Efemi, nkabamba kuri uyu mutumba wa Rusimbuko muri agacimbiri Murago. Fidelite, akamaro ka mbere nabonye nako kumenya nuko baduhaye inyigisho zo kugira tumenye kugira ukuntu dutegura inyanza. Jewe ku bwacu, kandi si ku bwanje n'abandi bose, nibaze ko kuri uyu mutumba wacu nta nyanza twari bwawe n'ukuntu bayimba. Twumva yuko hari inyanza y'ifi, ariko ntitwari twigeye tubona yuko ukuntu batunganya inyanza. Icyo mbona rigiye kuzoduteza imbere nuko tugiye kuzobona umwimbu, umusaruro, tuguremwo isabune, tugure ico twambara, turonke n'ico turya.
Duhereze n'abandi n'abandi batarashikirwa. Bahanura kugira Abarundi n'Abakongomani bagira imigenderanire cyane, kugira baze baramenyana. Icyo Umukongomani yarose, yabonye ahari ikintu canke yabonye ahari iterambere, arishikiriza Abarundi. Umurundi yabonye iterambere nawe akarihereza Abakongomani.
Mimi ni Kanyuri Masawa Consolat. Coopérative Upendo ina mafaa mengi sana. Kwanza kwa ngambo ya sisi peke tumejifunza kwanza muradi yenye haikukuwa inajulikana hata Kongo, sisi hatukuiona, hata hapa Burundi hatukuiona, hatukukuwa tunajua ya kwamba buyoga yenye banaita champignon itaweza ikapandwa ndani ya nyumba. Kwanza tunapata mboga. Munajua nyinyi peke kama kilo ya nyama leo ni 15,000, lakini sisi ngambo ya uyoga ni kilo ni 6,000, na tunapovuna kwa mfano kisha mwezi moya wala mbili, kila mwanamemba anapata ile kilo ya buyoga na familia inafurahi. Kasogwe wanatoka Akinama kwa kuya kununua buyoga, wa ambassadeur accrédité au Burundi wanakuja kununua buyoga, wa partenaire wanakuja kununua buyoga. Sasa ya muhimu sasa yenye tunafurahia ni kusema makati Banque Mondiale alitufinanse akaingia ndani ya huu Upendo, kweli tumepata bahati. Pesa kwa kweli yote haikutoka mfuko yetu, tulikuwa na pesa kidogo, lakini muradi kwanza ndawaambia ilizaliwa je, njo mujue pesa inatoka wapi. Mbele tulikuwa tunafanya vitu ya majardin potager, maana tulikuwa association ya majardin potager. Wakati Rete alifika, Rete akasema iko na muradi ingine ya mpya yenye anataka fanya, akaita association 15 wafanye test, kisha faa test wenye atatoka wa kwanza wanampatia ile muradi. Jo vile na sisi tukaenda tukafanya test tukatoka wa kwanza. Sasa mkutoka wa kwanza Rete hakutuuliza kitu, njo sasa alienda ku Hasere, Hasere ikamupa pesa pa, tukaona tu anatuambia préparez-vous, kuna kuya mutu mwenye atabafundisha muradi ya kupanda buyoga. Rete tukaona analeta camion Hasere, tugari ya Hasere natuletea vitu, ni kusema ikaleta vile vya masubstrat na vingine. Tunataka bambia kama sisi peke sawa ba réfugiés hatungeanzaka juu pesa ile bitu inakute très cher. Substrat toni moya pour le moment ni 2 millions. Sasa uimagine kama ni tone tatu, ausikie kama ni pesa mingi. Kwa kumaliza, nilipenda kuambia kama Upendo ina watu makumi bamembre 31. Ndani yao kuna wanawake 17 na familia tatu za Warundi.